Jambo na karibu. Usajili wa kidato cha kwanza umeanza rasmi hii leo. Zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 wa kidato cha kwanza watasajiliwa katika shule upili wiki hii, huku wazazi wakilalamikia gharama ya juu inayotatiza mahitaji yao. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameongoza tathmini ya zoezi hilo katika shule upili ya St George's hapa jijini Nairobi, huku akionya walimu wakuu dhidi ya kuongeza zaidi karo ya shule.
The amount for county secondary schools which are boarding is 45,000 Kenya shillings, as set in the Kilemi Mwiria Commission way back in 2017, and we have not been able to increase that school fees from the way it was set, even a shilling. And the other thing we are asking is that that money is not paid at one go. Like here today, it is categorized into three. There is some amount which is paid during the first term. There is also an amount which is paid during second term, and also there is money which will be paid in the last term, and that is the third term, because we have now been able to get back to the normal school calendar.
Wizara ya Elimu tayari imesambaza vitabu vyao vya kusoma mnamo Ijumaa wiki jana. Katibu mkuu wa elimu Belio Kipsang alithibitisha kuwa tayari shule za upili zimepokea vitabu hivyo. Tukisonga mbele ni kwamba Kenya imeungana na mataifa mengine duniani hii leo kuadhimisha siku ya kimataifa ya kueleza ukeketaji. Siku hii inaadhimishwa tarehe 6 Februari kila mwaka, ilitengwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ili kutoa fursa kwa serikali na wadau wengine husika ili kusisitiza kuwa ukeketaji ni mila na madhara yasiyokubalika na ni ukiukaji wa haki za msingi za wanawake na wasichana. Maadhimisho haya yanaadhimishwa chini ya kauli mbiu ushirikiano na wanaume na wavulana kubadilisha kanuni za kijamii na kijinsia ili kukomesha ukeketaji. Nchini Kenya, takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 27 wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa ukeketaji. Na katika masuala ya kisheria ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome amesema kuwa idara ya mahakama itaangazia mipango ambayo italeta athari kubwa zaidi kwa mahitaji ya haki ya watu wa Kenya chini ya ushirikiano mpya wa washirika wa maendeleo. Kulingana na Jaji Mkuu, miongoni mwa maeneo muhimu ya kupewa kipaumbele ni kuhakikisha haki kwa maskini na waliotengwa pamoja na kukuza utatuzi wa migogoro ya haki mbadala.
We hope to build public confidence and legitimacy in the judiciary, which is pegged basically on dissemination of information and public engagement. To this end, we will be keen on strengthening our information and public relations by setting up a judiciary press studio, customer care, call centers, and conducting periodic people-centered justice service.
Na kwingineko ni kwamba polisi mjini Thika wanachunguza mauaji ya mfanyabiashara mmoja mwenye umri wa miaka 47 aliyepigwa risasi Juma usiku. James Mwangi anaripotiwa kuandamwa na wanaume wawili waliovalia kofia alipokuwa akishuka kutoka kwa gari lake katika mtaa wa Kimathi. Naibu kamishna wa kaunti ya Thika Magharibi Mbogo Mathioya alisema mwathiriwa alipigwa risasi kifuani na mguu wa kulia. Maafisa waliotembelea eneo la tukio hilo walisema walipata katriji mbili zilizotumika ambazo zinachambuliwa ili kujua ikiwa silaha hiyo imetumika mahali pengine. Na kumia hapo kwa sasa, nitakuwa hapa tena mida ya saa 9 na taarifa zaidi. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi.
Kipenga cha Hope FM, tukikujuza, tumeshuhudia.